اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aula ya yote tumshukuruni Allah kwa utukufu wake na mapenzi yake na ihsani yake kutuwezesha sisi wanadamu mpaka muda huu tupo hai, tunaendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi. Hii ni huruma ya Mwenyezi Mungu na utukufu wake na kheri zake kwetu sisi wanadamu. Ama liyaumu, ama siku ya leo, ndugu mtazamaji, unitegee sikio kwa umakini. Tunataka tumwelezee jini anaitwa Failusufa minal jinni. Failusufa minal jinni. Huyu jini anaitwa Failusufa. Kwa upande wa watu wengine wanamuita Lucifer. Lucifer. Ila huku sisi tunamuita Failusifa. Asili yake jini anaitwa Failusifa minal jinni. Ndugu yangu mtazamaji, kwanza majini hawa ni wachache sana. Pia majini hawa ni wajuzi sana, wana ilmu kubwa sana. Mwenyezi Mungu amewapa ilmu ya hali ya juu sana. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa elimu ya juu viumbe hawa Failusifa, kama vile elimu ya Kinasara, yani wanakopo na elimu juu sana. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, majini hawa elimu yao ya dini pia huwapelekea, afu wanaijua sana haki. Wanaweza wakajua elimu ya Kinasara, na wapo wengine wameisoma sana mpaka hii elimu ya dini, hawa Failusifa minal jinni, na wana teknolojia ya juu sana ya masala ya kiteknolojia hawa majini. Na majini hawa walivyo special sana, majini hawa hawako sana katika kumdhuru mwanadamu. Ni majini ambao hupenda sana mijadala. Ndio baadhi ya watu ukikuta wameingiwa na jini huyu, ndio pale utakuta mtu anakuambia bana, Mungu hakuna, hii dunia tu by nature imekuwa tu yenyewe. Yaani ukimkuta mtu anaongea hivyo vitu, basi huyu tayari amepatwa na jini huyu Failusifa minal jinni. Jini huyu ni mjuzi sana, anaweza kuisoma haki alafu akajua kwamba hawa hapa mimi ninawaharibu sehemu gani hawa, anawaharibu hapa. Imani yao hawa itawapa kwamba wanaamini hiki, alafu kumbe huku nyuma ya pazia kuna kitu hiki. Failusifa minal jinni. Jini huyu anaweza kukuingia wewe ukawa unawaambia watu kwa sura ya dini, alafu nyuma yake kumbe wewe sio mtu wa dini, ni mtu ambaye uko kimaslahi makubwa, na unajua kwamba hawa hichi ninachowaeleza si kitu sahihi, lakini umewatengenezea mazingira wakaamini mpaka kiasi ambacho wakaona wao wanachokiamini ni kitu sahihi. Miongoni mwa majini hawa hupenda kuabudia moto, kuabudia jua, na wakaaminisha watu wengine kwamba jua ni Mungu, moto ni Mungu. Failusifa minal jinni. Majini hawa wana mkondo mpana sana. Pia hutaka kuupeleka ulimwengu kwamba uwe chini under control yao. Majini hawa ndio majini ambao wameanzisha system ya kuondosha nuru ya dini Kuondosha haki na kufutwa maneno matakatifu katika baadhi ya vitabu vitukufu. Pia wakatengeneza mipango ya kuingiza matashi yao, lengo kuupotosha umma. Viko baadhi ya vitabu vya dini, vitabu vya kweli, lakini hawa failusifa minal jinni wamechukua vipande va elimu yao wakaingiza pale, lakini sio kama wanachukua labda ukajua wewe utajua kwamba hapa hichi kilichotolewa hapa hiki ni dini. Hapana. Na utakiambiwa huwezi kukubali, utasema hili ni neno la Mungu, kumbe failusifa minal jinni amesha waingia watu na watu wakabadilisha hata vitabu na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, baadhi ya dini unakuta kuna baadhi ya vitu vilivyokatazwa katika kile kitabu, basi wao katika mfumo wa ibada yao vile vitu wanavitumia. Mfano mfupi, dini inasema kwamba inaeleza kwamba sehemu labda kuingia na udhu au kutawadha, lakini likawa hilo jambo likawa linaendewa kinyume na vile ambavyo wao wanavyowafundisha wafuasi wao. Hilo moja. Baadhi ya hizo dini uruhusu watu, mtu na mtu akaenda kwenye ibada, hawajaoana, hawajafungishwa ndoa kisheria, aidha kwa mujibu wa dini yao, lakini watu hao pia wakashiriki ibada, hakuna tatizo. Basi ukimkuta kiongozi wa dini hii analikubali hili, watu ambao hawakuoana na wakawa wanazaa watoto na wanakwenda katika ibada, alafu kiongozi wa dini huyo wala hashughuliki na lile jambo, basi fahamu huyu kiongozi mwenyewe anaipeleka hii dini kwa njia ya failusifa minal jini, kwamba huyu mwenyewe kashaingiwa na jini huyu na yeye wala hajali chochote. Mshanifahamu? Iko baadhi ya maneno ya vitabu vinasema, mfano mnyama huyu haramu asiliwe, au kitu hichi ni haramu, lakini baadhi ya wasimamizi wa dini hiyo unakuta kwamba wale watu hawawakemei kwa vitu hivyo kuvifanya au kuviuza, kwa sababu tu tayari yeye msimamizi wa ibada hii kashaingiwa na failusifa minal jinni. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, huyu ndio failusifa minal jinni. Ni jini mmoja ana akili sana na jini mmoja wana teknolojia, na duniani si wengi majini hawa ni wachache sana. Sasa hebu tuangalie dalili yake failusifa minal jinni. Mtu hupenda sana mjadala, tena kutokubali kushindwa, kutokubali haki, jambo ambalo hata kama yeye haki anaiona. Ukimkuta mtu hivi, basi tayari huyu ana failusifa minal jinni. Hii ni moja katika dalili za jini huyu. Ndugu mtazamaji, tumemwelezea failusifa minal jinni. Ukikuta mtu unabishana naye, unamlingania, unamweleza haki, lakini anajua, alafu akaamua kuidhihaki ile haki hata mbele za watu, au akaamua yeye kukuchambulia kwa namna anavyojua yeye, labda akasoma kama Muislamu, labda akasoma Uislamu, akaanza kukuambia kadha kadha, yeye mwenyewe hafanyi ibada, lakini akakuchambulia ule Uislamu mpaka wewe unayefanya ibada uliompelekea kumlingania, wewe ukajikuta mnyonge. Mara nyingine ukajikuta kwamba anachokisema yeye ukaona kwamba ni sawa. Huyu itakuwa kashaingiwa na jini huyu failusifa minal jini. Ndugu mtazamaji, ukijikuta una hali hiyo, basi fahamu wewe umepatwa na jini huyu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mtihani huo, na uende utafute matabibu wa kisheria wa kuombe dua. Usiitakidi tu kwamba kila mtu anaoingiwa na jini katika mwili wake atapandisha. La, mwingine na majini wengine hawapandishi wala hawapigi kelele wala hawaji kimaradhi katika mwili, wanakuja wanaupotosha umma, kwa sababu makusudio ya shetani na kosi lake yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, yani anawaiteni yeye na jeshi lake ili muwe katika watu miongoni mwa watu wa motoni. Sasa yeye anatumia mbinu nyingi, ndio ile anasema katika mimi nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, wala hawatopatikana wengi wenye kukushukuru. Sasa Allah akamwambia la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi, la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka, mimi nitaijaza jahannamu kwako, nitaijaza jahannam kutokana na wewe na wale ambao watakaye kufuata.
Kwa sababu ndugu mtazamaji, shetani yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'id, anakuita yeye na jeshi lake ili muwe katika watu wa motoni. Ana njia nyingi. Sasa ukikuta upo hivyo, unaiona haki alafu unakataa, unakuwa mtu wa kujadili, unakuwa mtu wa hoja, tena hoja zako zikizungumzwa zinaonekana zina mashiko, basi jua tayari umepatwa na huyo jini failusifa minal jini, jini moja mbaya sana. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, nilikopo na kuelezea katika hali ya vitimbi vya majini. Sasa tuna dawa hizi ndugu mtazamaji, kwa wale wenye kusibiwa na masala ya kijini, masala ya kisihiri, basi njoo upate, kuna ibtalu sihiri hii hapa, ipate uitumie. Tuna bukhuri alwiqaya, hii unaweza kutumia hata kwa ajili ya masala ya kibiashara, ndani ama muelewani, tumia bukhuri alwiqaya kwa ajili ya kujifusha. Tumia limau mujarabu kwa ajili ya kuyayusha mafuta mwilini kama una ngiri, kama vile unasibiwa pia na masala udhaifu, hii inatumika na tangawizi dawa hii na kitunguu maji, alafu unakunywa na hii dawa pia inaongeza majambo katika masala jimai. Pia hapa tuna kashikashi pia, huondosha sihiri mwilini, na pia kashikashi hii husaidia masala ya kijimai wale waliosibiwa kishetani, wakawa hawana nguvu tena ya kuendea tendo, basi wachukue kashikashi. Sihiri itawasaidieni sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Mimi ndugu yako kutokea Ummu Shifa hapa, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.